Bana, wanasema kupenda sio shida, tatizo ni mapenzi pale ambapo yanapelekea uvivu fulani hivi wa kazi na vitu kama hizo hapo. Nafahamu pia kama sasa hivi Zari the Boss Lady anatajwa kumpenda sana jamaa yake anaitwa Shakib. Ni kinyume na vile ambavyo watu wengi tulikuwa tunaamini kama Zari alikuwa anatuigizia tu kwa mwanayetu Shakibu, lakini sasa hivi pia watu wanaamini kwamba no, inaonekana kama Zari anampenda sana Shakib kuliko hata huyo Shakib anavyompenda Zari the Boss Lady. So watu wanazungumza mambo mengi sana of course kwenye hili, na hii ndio moja kati ya story ka leo ambayo ukipita kwenye Instagram ya Zari the Boss Lady utaona watu wengi wanasema tuliyajua haya, lakini jitahidi pia kukumbuka kwamba kuna maisha baada ya kuenjoy. Moja ni kwamba Zari the Boss Lady amekuwa ni mtu wa bata sana tangu amekuwa na shemeji yetu bwana Shakib. Haina maana kwamba labda bwana shemeji ushauri kidogo pia limekuwa tatizo, hapana, lakini nafikiri ni vile tu ambavyo Zari the Boss Lady mwenyewe amemuelewa bwana shemeji. Wengine pia wanasema ina maana Zari the Boss Lady unachokifanya sasa hivi wewe ni kuenjoy tu, ila pesa za bata anazituma Diamond Platnumz. Na hii ndio sababu ambayo inapelekea pia baadhi ya kina baba kuacha kutuma pesa za matumizi kama mwanzo ambavyo walikuwa wanafanya, kwa sababu anaona kama pesa zake hivi watu mnaenjoy na wanaume wengine. Kwa mfano Zari the Boss Lady tangu alipoachana na marehemu bwana Ivani, kama unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, lakini watu wengi walikuwa wanaamini pia kwamba sio rahisi kama Zari the Boss Lady atafanikiwa kuendelea kuzitunza mali za marehemu, tofauti na watu walivyokuwa wanaamini. Na baadaye pia watu wakaamini kwamba Zari the Boss Lady anaenjoy sana kwa sababu ya mali pia zile zile alizoziacha marehemu. Kwa hiyo sio lazima eti Zari aende sana kazini na nini, kwa sababu Ivani bana pia alikuwa na makampuni na vitu kama hivyo hapo. Wengi wanalaumu kwamba Zari amekuwa mvivu, lakini anazitumia vibaya pesa za wanaume wenzake. Sijui kama unanielewa pia kwenye hili. That's why pia pale mwanzo nakumbuka nimekujuza kwamba mapenzi bana, kwa sababu ni kikohozi na inapelekea pia time mtu unaweza ukajisahau. Hivi ndivyo wengi wanavyoamini sasa hivi kwamba Zari the Boss Lady bana kama kajisahau sana, yani amesahau kabisa kama duniani bana kuna kitu kinaitwa kazi, ubizi inabidi uwe wa kutosha, watu watafute maisha na mbanga zingine kama hizo hapo. Juzi bana sikatokea Bongo, sasa hivi yupo zake Nigeria, yuko zake Uganda bana. Yuko Uganda pale. Nafikiri pia aliahidi kwamba anakwenda kusherehekea kama sio party ama sherehe za kitu gani? Sherehe za hii ilikuwa ni okay, ni jamani, kuna vitu vinatoa steam sana, sio mbaya bana. Ilikuwa ni sherehe za Young Famous and African. Wakati nakujuza hapa nimestart kwa sababu kuna message nilikuwa naisoma hapa ya mdau, and I wish pia kama ningepita nayo kwa ajili yako, ila so case ngoja niachane nayo bana. Ameandika vitu vingi sana kuhusiana na haya maisha ya Zari the Boss Lady sasa hivi. Since ama nikurudishe nyuma kidogo, wakati Zari hajakutana na Shakib, nimegundua mashabiki zake wanafuatilia sana. Alikuwa ni mtu wa kupost video nyingi sana akiwa kazini, nyumbani. Hakuwa mtu wa kutoka sana, lakini sasa hivi anatoka sana kuliko hata muda ambao anashare video akiwa kazini. Yaani muda mwingi yeye anakula bata tu. Na wengi wanaamini pia kwamba Shakib hana kipato kiasi hiko ambacho kinaweza kafanya yeye na Zari the Boss Lady wakawa wana enjoy kama hivi ambavyo wanafanya sasa hivi. So ni kama kuna namna hapa tunahitaji kuwekana sawa, au vipi mtazi na maji? Bana, hivi ndivyo mapenzi yanavyokwenda, lakini pia anaitwa Zarina Hassani the Boss Lady himself, na hivi ndivyo yeye anavyotujuza. So bana, mapenzi ndo haya haya au vipi? Kuna baadhi ya watu wanalaumu bana, eti da angebaki na Diamond. Sasa Diamond ndo alikuwa anafanya vitu gani kwa mfano? Bana, hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Niandikie tu ujumbe wako kwa kudropisha kile ambacho utakuwa nacho sasa hivi kupitia press ya maoni hapo down. Mpongeze tu Zari, sio mbaya kwa sababu siku moja moja itakitu muongelee sana mtu vibaya. Fikia time tumpongeze pia kwa sababu kupenda sio kitu kibaya kabisa na haijai kuwa kitu kibaya. Ila ni mbaya kama unapendana na mtu ambaye hakupendi. Wengi wanaamini Zari anampenda sana Shakib kuliko Shakib kumpenda Zari the Boss Lady. Alafu Shakib ni mtu ambaye anaishi kwa kujibana bana sana ndugu yetu bana, kama kuna vitu havijakaa poa pia kwa upande wake. So mimi tufahamu pia what is the problem bana Shakib. Bana, nyumbani kwetu Bongo Tanzania, binamu yako mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber. See you next time until we meet again. See you next time.